Alikuwa anaomba kila siku, anaomba, anasali, anafunga na sadaka anatoa. Lakini siku moja alipoamua kuomba maombi kwa bidii. Kwa bidii, kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii Mungu akamkumbuka.
Amen.
Unaweza kila siku unakuja kanisani lakini uombi kwa bidii. Yaani huna ziada ya prayer ulionayo. Kila siku ni ile ile.
Ile.
Tukikwambia omba, unaomba dakika 2 kila siku, umejiwekea limit. Naongea na mtu, hauna ziada ya maombi, hauna ziada ya utoaji. Wewe kutoa ni fungu la 10 tu, umeishia hapo, hata mbegu ujuaji mwingine. Sema amina. Hauna ziada. Kilichomsaidia Habili, kilichomsaidia ni ziada. Kaini hakuwa na ziada. Alikuwa na kitu kilichokamilika. Niseme alikuwa na 1000 tu, kitu kamili. Lakini Habili yeye akawa na 1100. Kuna mwingine alikuwa anakimbia riadha, anakimbia taratibu namna hii, si ndio? Kuna mwingine tangu ameanza riadha mpaka mwisho ilikuwa sio, unanielewa eh? Yaani spidi yake ni hii.
Moja.
Hajawahi kukatika. Hajawahi sijui nimekwazwa, nimefarakanishwa, sijui nimepokonywa maiki, sijui nimefanywa hiki. Hana hicho. Sijui mpendwa fulani kanijibu vibaya. Hana hicho. Wewe mjibu vibaya, sio mjibu vibaya mimi, hujamjibu Mungu wangu. Yeye ana focus na Mungu wake. Ana focus na Mungu wake.
Amen.
Ana focus na ibada yake.
Amen. Amen.
Anakuwa wa tofauti. Maana yake amesimama kwenye kusudi. Ninamuona mtu huyo leo Bwana namkumbuka katika jina la Yesu aliye hai.
I connect in Jesus' name.